ورسوله أنه رسول الله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونهى الظلم وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه الله اليقين وبعد. Ndugu zangu, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama kwa hakika Sheikh Kai amewaambieni mtulie, na alikuwa na maana. Nimesimama hapa ili mjue hapa mbele yetu kuna watu gani. Hapa mbele yetu tunaye shekhe wetu wa mkoa, kadhi wa mkoa wetu wa Shinyanga, lakini ni mjumbe baraza la ulama. Ukisikia ulama, baraza la ulama taifa, ni mtu mkubwa sana. Lakini pia tunaye shekhe wetu wa wilaya, Sheikh Sud Suleiman Kategile, yupo hadhiri eneo hili, alikuwa safari, Allah amemleta na leo tunashiriki naye. Lakini tunaye shekhe wetu Sheikh Balilusa bin Khamisi, naye tunaye hadhir. Sheikh Kanyuguta tunaye hadhir. Tuna vigogo wetu wazee wa utaratibu wa kibaraza, bosi wetu katika utaratibu, mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa, lakini tunaye mwenyekiti halmashauri ya wilaya, katibu wa wilaya tunaye hapa. Kwa hiyo ukichukua tu hapa kwetu tuna viongozi wakubwa sana, na ukifanya vurugu umefanya kosa kubwa sana. Tuna walimu mbalimbali. Sheikh Zaidi yuko hapa tunamuona, Sheikh Fadhil tunao yupo hapa, Sheikh Maulidi tunaye. Kwa hiyo ni vizuri kabisa mtulie, kwa sababu tuna viongozi wakubwa. Lakini tuna wakubwa waliotoka sehemu mbalimbali, nao nataka muwafahamu, mjue mahafali hii wamehudhuria viongozi wakubwa sana. Sallallahu ala Muhammad. Naomba maiki zisogee pale meza kuu. Wageni wetu mliotoka sehemu mbalimbali, karibuni sana. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, shekhe wetu wa mkoa, hapo meza kuu tuna wageni mbalimbali waliotoka kwenye mikoa mbalimbali. Tunaye shekhe wa mkoa kutoka mkoa wa Simiyu. Namuomba sana mzee wangu achukue taklifu, asimame akusalimieni. Kama ana salamu atoe salamu yoyote ya watu wa Bariadi. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nahmidullah wa nusalli ala rasulil karim wa ba'du. Ndugu zangu wana Shinyanga, Allah awape baraka nyingi kutokana na kutengeneza au kuandaa hafla hii ya kumtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutukuza mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo kubwa sana, na watu wa Simiyu wanakuungeni mkono, na inshallah nao wakijiandaa wakatayarisha au wakaandaa hafla yao, basi watakukaribisheni na nyinyi muhudhurie katika hafla hiyo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie dua yetu sote tuliokuja hapa kwa ajili ya kutukuza mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mimi naitwa Mahmud Salum, ni shekhe wa mkoa wa Simiyu. Inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu atukubalie dua yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huo ni mkoa wa Simiyu. Tuna mikoa mbalimbali. Ndio.
Ukifanya vurugu hapa unakosea sana. Naona haya kufanya vurugu. Shekhe wetu wa mkoa, mgeni wetu rasmi hapo meza kuu, tunaye kadhi kutoka Singida, kawakilisha mkoa wa Singida. Karibu kadhi, usalimie kama una salamu ya watu wa Singida uizungumze.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Ustadh Ramadhan Shaabani Kaoja. Watu wa Singida nakusalimieni sana, nasema karibuni sana Singida, kuna mafuta ya alizeti. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mgeni wetu rasmi huo ni mkoa wa Singida na ameambatana na viongozi mbalimbali na msomaji wetu Qur'ani maarufu, tutamsikia ataunguruma hapa. Baada ya kutoka Singida tunakwenda Dar es Salaam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sina la ziada ila ni kuwaomba kwamba tuzidi kuandaa hizi hafla za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani katika hizi hafla mambo mengi yanapatikana. Kama hivi kwa mfano, watu wengi tunajuana, tumekutana watu kutoka mikoa mbalimbali. Kwa hiyo hizi maulidi zizidi kuendelea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baada ya Dar es Salaam, shekhe wetu wa mkoa na mgeni rasmi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naitwa Musabbah ibn Harun, mjumbe baraza la mashekhe wilaya ya Nyamagana. Ikhwat al-imani, kaifa la nuhibbu Muhammadan wa huwa habibu rabbil alamin, wa kaifa la nuhibbu Muhammadan wa huwa habibu khaliqina, habibu hafidhina, habibu kafina, habibu rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na huyo ni kutoka Mwanza. Tunao viongozi kutoka mkoa wa Tabora, mwakilishwa na Sheikh Zahir, Sheikh wa wilaya ya Nzega. Karibu sana Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah nimefuatana na viongozi wenzangu kuiwakilisha wilaya yetu ya Nzega na mkoa wa Tabora katika shughuli hii ya kuadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na sisi ndani ya wiki moja na nusu au wiki moja ijayo tutakuwa na mahfali kama hii katika wilaya yetu ya Nzega. Inshallah tutakapokuleteni salamu na kuombeni tuungeni mkono kama tulivyokuungeni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nahmaduhu wa usalli wa usallim ala habibina Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu zangu, kwa majina ninaitwa Abdullahi ibn Maulid. Sasa hivi nipo mkoa wa Geita, eneo la Kasamwa, msikiti mkuu wa Ijumaa. Hivyo kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Geita na Kasamwa mjini, napenda kuchukua fursa hii kukushukuruni sana kwa kutupatia mwaliko, na Mwenyezi Mungu azidi kuwajalia kila la kheri, na kila mwaka Hafla kama hii hapa Shinyanga isikosekane, kwani ndiyo alama ya Uislamu.
Inshallah.
Katika alama za Uislamu ni pamoja na kutukuza kumbukumbu za kuzaliwa Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, awaondolee mabalaa, awahifadhi na kila shari, pia akusitirini na kila aibu. Mwenyezi Mungu awape kizazi chema katika kunusuru Uislamu na Waislamu. Mwenyezi Mungu atupe nafuu katika maisha ya dunia na kesho akhera atupe mafanikio. Tuingie peponi pamoja na mtume wetu Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe wa wilaya ya Kahama, Sheikh Omar Damka, karibu Sheikh Omar, usalimie inshallah na uzungumze lolote utakalosikia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah Mungu atudumishe kumfurahikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani kila tunapozidisha kumfurahikia Mtume Muhammad na yeye pia hufurahi. Haya yametokea wakati wa uhai wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya masahaba kumfurahikia na kumsifu, basi na yeye alifurahi mpaka ilifikia baadhi akawapa zawadi kwa sababu ya kumsifu na kumfurahikia. Inshallah Mungu atujalie kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi an-nabi'a al-uluma wal hikam. Wa ba'd, salamu za wanakishapu wanasema wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka 'azima. Aya hii inatupa ushupavu, inatupa ari, inatupa nguvu ya kumswalia Mtume.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lakini la kuhusia la pili, si vyema tunapokuwa katika mazazi ya Mtume, baadhi ya watu wanachati na simu zao, ili halipo katika usawa.
Sallallahu
Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kumsalia Mtume na tupate thawabu kwa wingi.
sallallahu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alafu wewe unafanya fujo, nguvu hiyo ya kufanya fujo unaitoa wapi? Sallallahu ala Muhammad. Karibuni sana wageni, karibuni sana, jisikie kama mko nyumbani. Sisi ndugu zenu, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala akurudisheni kwa amani na salama. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.